Picha linaanza akashachukua hela zangu nyingi kaza akapandisha ndege. Tatu, hiyo saluni sana sio
Ngoja kwanza hivi sema.
kazi angekuta
Pati nini? Changure.
Yaani anajifanya VIP.
Piga hata makofi.
Kwa jina naitwa Lulu Abasi, nafahamika kama Lulu Diva ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava lakini pia ni mwigizaji at the same time. Nimefurahi sana uwepo wenu hapa ndugu zangu waandishi ambao nimeweza kuwakaribisha na kufika, na hata ambao wamechelewa au ambao wameshindwa kufika pia nadhani habari zitawafikia kiuzuri zaidi. Lengo kabisa la kuja na kukutana na nyinyi hapa ni kuweza kuwaambia na kuwataarifu Watanzania, mashabiki zangu na ndugu zangu wapendwa waandishi kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi tena ya kuweza kufanikisha kitu ambacho labda nilikuwa natamani kukifanya kwa muda mrefu sana. Lakini pia nashukuru wenzangu ambao wameweza kunisaidia na kunisupport. By the way, I have my partner. Sehemu ambayo nimewaita leo hapa ni sehemu moja hapo ambao mimi ni owner wa hii sehemu. Ninahusiana na masuala ya makeup, facial, massage, inahusiana na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukija hapo unapata huduma nyingi kwa pamoja, lakini pia tuna nguo at the same time. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikiwa naenda kwenye shughuli, labda nikiwa nataka kwenda kupaka makeup mahali, napata changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nikahisi kwamba ipo siku na mimi nitafanya kitu changu. Lakini pia naweza kumshukuru Hazu kwa sababu ameweza kunipa support as my partner. Lakini hiki ni kitu changu, ningeomba support yenu sana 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 Watanzania na wote ambao mnanifuatilia na wote ambao mnapenda mambo ya urembo. Yeah.
Tunakaribisha maswali.
Yeah. Kwanza kabisa ni mtoto wa muda mrefu sana, na mimi ukiniangalia napenda sana urembo. Napenda sana kwenda salon. Napenda sana vitu vizuri. Nimekuwa nikifaidisha labda watu wengine kwa kusema kwamba naenda kwenye sehemu zao na nawaambia watu, wao ndo wanapata faida zaidi kuliko hata mimi. Na wakati mimi mwenyewe pia naweza kufanya kitu kama hiki na nikawaita watu na wakaja na wakajitokeza na wakapata ule uhalisia. Saa zingine unawaambia mtu nenda kapake sehemu fulani, kumbe ile sehemu makeup zake so rich. Kwa hiyo unajikuta unapata lawama kwa mtu, why hivi, lakini kama ni sehemu yangu ina maana kwamba lazima lawama zote zitanidondokea mimi. Na as I said, niko pamoja na partner wangu Hazu. Ni mtu ambaye anasafiri sana. Tunahakikisha tunaleta brand ambazo ni nzuri na product nzuri kwa ajili ya ofisi yetu.
Labda Lulu, imekuwa watu kama nyinyi wenye majina mkipata fursa kama hizi, mnatuita kama hivi tunafanya kazi, lakini baada ya siku au wiki mbili tatu hatujui hivyo vitu waga vina evaporate kwenda wapi.
Yeah. Yeah.
Hii waga inasababishwa na nini?
Kila mtu huwa na malengo na misingi yake ambayo amejiwekea katika hiyo biashara na commitment ambazo amejiwekea. Kwa sisi, nisiseme kwa kujitetea sana, lakini kwa sisi ambao watu tuko kwenye industry tunashindwa mtu mwingine anashindwa ku maintain hiki na hiki, au saa zingine mtu anaweza akafanya kitu ili mradi aonyeshe kwamba amefanya. Me, I'm not doing this kwa kuonyesha jamii kwamba nimefanya. Kama ningekuwa nataka kuonyesha jamii kwamba ni kitu nafanya alafu nifaidishe tu watu wanione, ningeshafanya siku nyingi sana. Lakini nilijipa time na nadhani wengine labda ni kukurupuka, lakini kwangu mimi nadhani mtaona mabadiliko siku hadi siku. Kwanza pia hii ndio biashara yangu ya kwanza, lakini na biashara nyingi ambazo nimeanza kuzifanya. Kwa hiyo hii ni moja ambayo nimewaonyesha kwamba jamani nina hiki, lakini kuna vingine vingi ambavyo pia nitawataarifu na tutakuwepo pamoja kuweza kukizindua. Yeah.
Mara nyingi tunaonaga wasanii wanafungua sehemu kama hizi, wanasema kwamba wanashare na mtu, kumbe hawashare kabisa, inatumika jina lako kwa ajili ya hivyo. Siku mbili tunaona haipo tena baada ya ile biashara kufika mahala fulani.
Yeah.
Wewe kwako ikoje?
Ibidi nicheke. Yeah, ni kila mtu nasema kwamba tuko tofauti. Tuko tofauti katika pande mbili au tatu. Kwanza kabisa, mimi naangalia sana nini napata. Umeelewa? Siwezi kumfaidisha mtu ikiwa mimi mwenyewe sifaidiki chochote.
Na ndio maana nikasema kama ningekuwa nataka kufanya biashara ya hivyo basi ningeshatumika muda mrefu sana. Then brand yangu mimi nimeitengeneza kwa investment kubwa sana. Ukimwangalia Lulu Diva kuanzia video zake, kazi zake, yani investment ipo. Kwa hiyo lazima nihakikishe kabisa kwamba ninachokifanya kitakuwa na future na mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba kesho, kesho kutwa, mwakani, ukija miaka miwili, the same thing ambacho nimekwambia leo ndio kitakachokuwa kimebakia hapo hivyo. Sijasema kwamba niko mimi peke yangu, lakini ni biashara ambayo tuko shared na share yangu ni naweza kusema mwenzangu kubwa kidogo, lakini ninayo room ya kuongeza share pale ambapo nitakuwa najisikia kuongeza share yangu.
Okay, Lulu Diva, kidogo maisha yako kidogo ni classic kiasi fulani. Mara nyingi tunakuona ndinga kali, jinsi unavyojiremba video zako, lakini una show chache sana za mziki.
Yeah.
Na maswali ni mengi. Una pesa unayospend unapata wapi
Pesa no spend napata wapi? Anyway, ukiachana tu kwamba mimi nafanya show, mimi nauza mziki wangu kwenye digital platforms, nauza mziki wangu kwenye YouTube, lakini pia mimi ni ambassador wa baadhi ya products tofauti tofauti. Na mpaka niwe ambassador wa kitu ni lazima niwe katika hela ambayo inaniridhisha kwamba hii hela ndo ninayohitaji. Na ndio maana huwezi kuniona kwenye kila show. Hata show ninapoenda sifanyi tu show eti niende nikafanye show. Nafanya show kwa ile hela ambayo mimi nahisi inanifaa na management inakubaliana na hiko kitu. Kwa hiyo na biashara as I said, na hii ni moja ya biashara zangu ambazo nadhani nimeweza kuwaonyesha. Pia nilikuwa na mashamba ambayo sasa hivi anasimamia bibi yangu. Sawa. Kwa hiyo nina vitu tofauti tofauti, lakini siwezi kuexpose kila kitu ambacho mimi niko nacho, ila ni mjasiriamali ambaye napambana, na pia mziki wangu unanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Mwingine mwenye swali?
zaidi?
Okay. Jina linaitwa Hazul Glamour. Kwa hiyo hiyo na tumeita hivyo kwa sababu Azul ni ambaye ni partner wangu, tumekuwa shared. Kwa hiyo na tulivyokuwa tuko shared, na yeye ni alikuwa na office as the same kama hii, na ana uzoefu zaidi kuliko mimi. Yaani ameshafanya makeup artist, ameshafanya ofisi yake tofauti na hii, lakini haikuwa hapa. Kwa tulivyokuja kukaa nikasema kwamba kwa sababu wewe una uzoefu zaidi na mimi I put my share kwenye biashara hii. So lete tuite hivi ili kusudi hata wale wateja wako they can come over na mimi nikiwepo pale. Yeah, it makes sense kwa sababu mimi niko shared. Maybe ningekuwa niko mimi nimesimama as alone, ningeweza kuita hata Divana nini. Lakini si kila biashara ambayo nitakuwa nimefanya au nitakuwa include nitaweza kuita Divana whatever. Yeah.
Labda Lulu Diva, wewe ni mrembo, mrembo haswa, tunajua uko hivyo.
Yeah.
Na hii saluni ni kwa ajili ya wanawake warembo na hivyo ndio hivyo.
Hata kina mama, watu wazima, yani yeah.
Hata akina mama ya watu wazima. Yeah. Cost unayotumiaga kwenye urembo ikoje na umewezaje kucompare kati ya cost za hapa na ili warembo wawe wengi zaidi mtaani kupitia hapa? Cost zikoje na uendeshaji na ni kitu gani kilikuumiza kuamua ufanye kwa hapo yaani hizi huduma zipatikane hapa?
Gharama zetu sisi ni za kawaida sana za hapa, lakini nimeshatembelea baadhi ya sehemu nyingi. Maybe sometimes wakionaga mtu fulani, labda wewe ni Lulu, wanahisi kwamba ni makeup labda au ni kitu chochote ambacho kinahusiana na urembo wa kufanyia ni gharama ya juu zaidi.
Tuulize swali mkono sita.
Lakini gharama za hapa ni za kawaida, na hata siwezi kuzungumzia eti kwamba tumeinvest kiasi gani hapa, lakini kwenye gharama za wateja wetu ni gharama ambazo ziko affordable. Mtu yoyote akija anaweza kuridhika na bei hiyo tuliyoiweka. Yeah. Hapa tumesema tunafanya facial, tunafanya scrub, tunafanya massage. Kwa hiyo yani sio kwamba tumeweka kwamba ni mwanamke tu anaruhusiwa kuja hapa. Hata mwanaume, kama kuna wanaume ambao wanatengeneza kucha, lakini sisemi kubandika, wanasafisha kucha, wanatengeneza facial, wanafanya scrub, wanakaribishwa. Lakini tumeadili sana sana na vitu vya urembo. Yeah.
Lulu hapa kwa Yasini anasema before kufungua hapa gharama zako wewe ilikuwa kama kiasi gani kwenye kufanya urembo nini kujitengeneza? Angependa kujua sasa, je, umefungua hapa kwa wale warembo ambao wanapenda kujiweka sawa, masuala ya gharama itakuwaje? Sababu wewe before ulikuwa pia unakwenda saluni unatengenezwa pia vile vile.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kiukweli mimi nilikuwa nikienda saluni nakutana na bei kama sometimes nakutana na bei inatokana na saluni gani naenda. Kuna saluni nikienda nakutana na makeup kupaka 150,000, laki 70,000. Kuna sehemu nyingine nikienda makeup 50,000, 65,000. Kuna sehemu zingine kutengenezwa nywele tunaweza kumaliza 250,000 pale saluni. Lakini hata mimi nimezingatia sana swala la Cost kwa watu, yani isiwe kwamba ni hivyo sasa kwa sababu mmekuja ofisini kwa Lulu itakuwa ni that much. No, nazingatia sana gharama, inaendana na kile kitu ambacho unapata. Gharama inatokana na ile kitu ambayo unaenda kufanya, lakini niseme kwamba huduma zetu ni nzuri, lakini pia bei zetu pia ni affordable sana.
Na uliwahi kufanya labda hizi huduma kwa gharama kubwa zaidi, labda ni ipi kwako?
Mara nyingi kuna siku ambazo napangaga, yes, mara nyingi napataga gharama hasa, ndio maana mimi nilivyosema kwamba tulivyoamua kufungua hapa tukaamua tuweke iwe na sehemu hata ya nguo ya nini, kwa sababu nilikuwa napata gharama kwanza kutoka sehemu ninapaka makeup kwenda kutafuta sehemu nguo, kutoka kwenda kutafuta sijui sehemu ya nywele.
Mtoko.
Kwa hiyo ilikuwa inanigharimu pia. Sometimes inanifanya nachelewa sehemu zangu ambazo naenda. Lakini kama mteja akija hapa anamaliza kila kitu hapa, atapata nguo hapa, atapata nywele hapa, atapaka makeup hapa. Gharama zilikuwa, kuna gharama ambazo nilikuwa nakutana nazo ambazo nadhani kabisa ni mtu anakupiga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, siwezi kuelezea. Mimi sipendagi kusemaga in details gharama, sijui nilifanywa laki ngapi, hata yeye mwenyewe atajisikia vibaya, lakini all in all gharama zinakuwaga ni juu sana sana. Yaani mtu anafanya vitu vya saluni, ukienda unaweza ukasema Mungu wangu hiki ni nini, lakini it was like that, yeah.
So na lipi la kuambia wadada wote mjini sasa kuhusiana na hapa? Kwa sike hapo.
Napenda.
Kote unapana
Yes, yani hapa ukiwa Mikocheni unafika, ukiwa Mbezi unafika, ukiwa Masaki unafika, Kinondoni unafika. Ni sehemu ambayo ni center. Lakini pia saluni yetu ina vitu vingi. Yaani naweza nikaiita sijui unique, unaweza ukaona pia. Inakufanya hata wewe mwenyewe ukiwepo hapa uwe very comfortable. Inakufanya wewe mwenyewe ujione kwamba okay, niko sehemu natengenezwa vizuri, natengenezwa. Ukija hapa unapata huduma nzuri. Hata nimejaribu kuongea sana na staff wangu jinsi ya kumkaribisha mteja, kwa sababu watu wengi wamekuwa na complaints baadhi ya saluni kwamba tukienda kule kuna maumbea sijui kuna nini, lakini sisi tuko very very professional. Ukija hapa unapata huduma yako na unapata kile ambacho unastahili. Kwa hiyo napenda sana waje kunisupport na waweze kutusupport Azul Saloon, Azul Glamour. Kwa hiyo karibuni sana warembo wote. Natumai warembo wote sasa hizi hawatakuwa na malalamiko.
yatakuwepo.
Yaani
Asanteni kwa maswali.
wow, jamani kwa nini ndio hatujaweka hata kamuziki kweli?
Nadi, I think Nadi, music. Music.
Yeah. Okay.
I think we better
Yeah. Naomba niishane kidogo hivi jamani, yaani itakuwa inachekesha.
Mbele sana,
Hapa sana mishana. Safi, yeah. Haya jamani, tunakata keki hii kama ishara ya mafanikio na kuendelea kufika mbali. Mungu anifungulie milango mingine mingi na mingi na kuwakaribisha wateja wangu wote.
Ah.
Karibuni sana. Oh my God.
Ah. Nani huo?
Anaimba sauti yake ndio kwa.
Jamani, siwezi kukata keki. I don't know.
Kama sijawatambulisha, as I said kwamba kwenye hii ofisi siko peke yangu, niko na mtu ambaye niko naye shared, na ambaye niko naye shared ni dada, ni as my sister kwangu, amenisupport sana. Mungu akubariki sana. Kwa keki hii inaonyesha kwamba Mungu akatuongoze zaidi. Okay. Okay. Support and yeah,
Hapa mkono ndugu yangu.
nao mastaff wangu kama alivyoambia, ambao ndio wanahusika hapa, they are professional. Wanajua ambacho wanakifanya.
Usisahau bouncer wako.
Alage akiwa kazini. Ni mafumbo.
Ungepata picha tofauti. Au mnaonaje?
Ilikuwa ndo front story zaidi.
Kistory, story nzuri.
Sasa hiyo shida.
Sasa tunashikaje maji hapa? Kuna shot.
Je.
Nenda bwana. Nenda Yasini.
Ili wapate nafasi ya kuona vizuri kwa hapo.
Amtana.
Karibuni. Hiki ni chumba ambacho ni kwa ajili special kwa ajili ya massage, na kuna toilet pembeni kama mnavyoiona. Ni chumba ambacho kiko calm for relaxing your body. Kufanya massage hapa.
Basi tukapanda gari.
Niweka kule.
Ina sweat, poleni. Hii ni sehemu special kwa ajili ya kufanya facial. As alivyosema tuna facial za design tofauti tofauti pia. Kwa hiyo watu wakija wanaweza kupata huduma tofauti tofauti. Tunawakaribisha sana wateja wetu. Sehemu ni kama hii, it's very very nice. Very very nice namaanisha. Jamani, hapa tunazo hizi cupcakes.
Njoo first.
Na tuna jamani, kuna zile cupcake pale tunakaribishwa.
Kwa ajili ya kufanyia massage, kwa ajili ya kufanyia body scrub, kwa ajili ya kufanyia steamer.
Yeah. Yeah.
Nishaagiza steamer, kwa hiyo it's on the way inakuja. Kwa hiyo tunafanya everything.
Yeah.
Tradition massage, kila kitu tunafanya.
Yeah, karibuni sana.